Na kwa heshima na taadhima nimeomba nikasema nipewe nafasi nieleze pale nilipoanza mpaka tulipofika. Na kabla sijaeleza yalivyoanza mpaka pale yalipofika, nawashukuru nyinyi, mmenipa moyo sana. Jambo hili laonekana kila mtu limemuuma, siko peke yangu. Na kidogo kwa brief kule imezungumziwa kuna ajenda tatu. Kuna wale kwamba serikali kama pengine ndio iko pamoja pamoja. Sasa vile mimi ndio elected leader pale, najua yamefikia vipi. Katika briefing kitoa mtaelewa kwamba serikali iko na sisi au haiko na sisi, au tumefikia wapi upande wa serikali. Lakini kabla sijaeleza, nataka niwaambie alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, huyu rais ambaye yuko yuatuhurumia Wabajuni, na kuna mambo ambayo mimi naweza kusema ili akaonesha vipi yuatuhurumia. Na nataka tutengeze zaidi, iwe sisi tusijieke kando tukasema ati mwingine ana power. Sisi pia tuna power, serikali ya wananchi, sio? Katiba inamtambua mwananchi. Tukiwa na nguvu, nguvu inasikizwa yetu. Bora muhimu sote tushikane, tuwe kitu kimoja. Lingine limezungumziwa ni kwamba katika sisi kuna wengine wako upande ule. Wale walioko upande ule si wengi. Ni mimi so far nimekutana na watu watatu walioko upande ule ambao ni katika sisi Wabajuni walioko kule, na nimesema leo nitawaambia kama undugu, sisi sote ndugu. Kama mtu nitamgusa ndugu yake tutasameheana, lakini mpaka tuseme wazi wazi pingamizi nilizozipata. Sawa? Ehe, na la tatu tumesema wale majirani wale kabila fulani ambao watakutuvamia, wao kutuvamia kama vile Sultani alivyosema wamezoea, lakini wamesahau sasa mambo ni different. Sisi tuko na uchungu. Mimi niwaambie jamani, mimi tukishinda ni yetu sote, itakuwa kila mtu atapata sifa tumeshinda. Tukianguka jambo hili tusiposhinda, lawama ni langu mimi, ndio niko elected leader. Hata Mheshimiwa Shakila hamjamchagua, ni kwao, lakini hawezi kuweza, akitaka kujitetea aweza kusema hamkunipa kura, mlipa kura Ruweida. Kwa hivyo mimi ni lazima nishinde Mungu akipenda, kwa sababu jambo hili litaniathiri mimi mpaka vizazi vangu vinavyokuja, ataambiwa hawa walidhanya. Kwa hivyo hatuna budi, lazima tushinde, tukiweko sote vizuri. Nimefurahi kwanza Mheshimiwa Sharif kwa sababu kule Sofia Abdi ameshikana na ule mbunge wa Ijara. Leo mimi Mheshimiwa Sharifu uko hapa pia mimi amenipa nguvu. Nasema tuko pamoja sisi, kwamba sasa sisi tumekuwa kiakili na tumekuwa kisiasa, mambo ya siasa mbali tutavurugana, lakini mambo ya wananchi tuko pamoja. Kwa hivyo nataka nianze na history kidogo. What happened? Na mheshimiwa, nitachukua muda kidogo, lakini naomba itakuwa rahisi tupate mwelekeo, tupate way forward inshallah. Kitu ya kwanza, mimi nilikuweko Nairobi. Ghafla nika simu nyingi zikaingia. Nikiwa na harakati zetu, simu nyingi zikaingia. Moja wapo ni ya chifu. Chifu Kuchi, assistant chief wa Kiunga. Akaniambia, Ruweida, jana kumeletwa chifu huku wa Ijara. Chifu wa Ijara. Imekuwaje? Asema amekuja na uniform amevaa, ameletwa, sisi tumeitwa, tumekwenda ofisini, tumepigana picha naye. Hivi watafutwa, ameletwa na gari ya polisi, yani ya forces. Imeletwa paka pale na amekwenda kuoneshwa Dar es Salaam point iko wapi, na pia amesema baada ya wiki mbili ndo ataleta watu. Mwanzo imeundwa sublocation, kisha imeletwa chifu, mwanzo imeundwa location, kisha ikaletwa chifu, kisha ndo ataletwa watu, ambao ni tofauti. Kawaida mwanzo watu wanaanza kukaa pahali, ikaonekana services za serikali zatakikana, ndo ikaundwa location au sublocation, kisha akaekwa chifu. Na sheria ya kuwekwa chifu Ni mtu mwanzo aweza kwenda kotini kama chifu humtaki na kwamba ameletwa sehemu zingine. Criteria ni ya kwamba atoke pale sublocation ule chifu. Sasa hapa kwetu ameletwa chifu kutoka Ijara, hajui pahali, enda sasa kwenda, kisha ndio aletwe watu baadaye baada ya wiki mbili. Mimi yale mambo nilipopigiwa simu, niko kwenye gari, tulikuwa na Hamidi huyu pamoja kwenye gari Nairobi. Ndio mimi nikampigia Waziri Kindiki. Nilipompigia waziri, mashallah alhamdulillah, nikipiga akashika simu. Aliposhika simu nikamuelezea waziri. Nikamwambia mimi huku na hema. Waziri akanambia no, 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 haiwezi kuwa hivyo. Na hii complaint tulileta, mimi nileta hiyo complaint. Unaona? Akanambia haiwezi kuwa hivyo. Ngoja utapigiwa simu. Sasa katika kwenda alikuwa naenda Kawi House. Kufika Kawi House naingia kwenye lift, mara simu imeingia ya OP. Kabidi nitoke, nikae pale nazunguka nikipiga simu. Hamidi shahidi aweza kuwatokea ushahidi huu tulikuwa na yeye. Tukaata hizo shughuli zote za mambo ya kufuata stima, tukakaa kuzungumza na hao, tukaekewa conference call ofisi ya Kindiki, County Commissioner wa Garissa, County Commissioner wa Lamu, na nikaambiwa lete namba ya chifu, tukaeka namba ya chifu ule alonipigia mimi. Walipozungumza County Commissioner wawili na yule ofisi ya Kindiki, asema ni overlapping, haiwezekani, hatujui, they are not, kama they are not aware chifu ameenda vipi. Sasa mimi kwa kweli mheshimiwa ameletwa, nikamwambia yeye ameletwa. Sasa nikatukua namba ya chifu, assistant chief, akaadiwa kwa conference call, nikawapatia wakamwadi kwa conference call, tueleze imekuwaje. Akawaeleza jana alikuja chifu na uniform, akasema amekuja na baada ya wiki mbili ataleta watu. Sasa alipoeleza basi akasema basi ame overlap. Mimi nikamwambia sikizeni niwaambie, hakuna cha overlapping. Haya mambo yamepangwa kitambo. Si sasa, yalikuwa yako, na ukitaka kuvundwa mimi moyo Ruweida uambiwa mambo yalikuwa kabla yako, wewe huzifanya lolote. Sawa? Lakini mimi nikawaambia sikizeni niwaambie, watu wamechemka. Ikiwa mimi kama kiongozi nimechemka, watu wangu wamechemka zaidi. Kwa hivyo kitu cha kwanza muondesheni chifu, chifu aondoshwe, ndio kisha tuendelee na mazungumzo. Wakasema chifu ataondoshwa. Akaambiwa county commissioners wale wahakikishe chifu ameondoshwa. Mimi nikaona haitoshi, nikachukua ndege direct nikaenda Lamu, Lamu Kiunga. Nikifika kule nizungumze, huona watu wanaambia kwenye ma WhatsApp sema wataenda na Vugo kumpeleka chifu, hata kama baada ya Ruweida kujibu wataenda na alosema no Marlali Subo. Sawa, wataenda na Vugo kumweka chifu. Sasa tulivyoenda kule, nikienda nikazungumza na watu wa Kiunga. Watu wa Kiunga wote kwa umoja wao, hakuna alosema yuko na wao, wote wako na sisi pamoja. Tukazungumza na watu wa Ishakani walioko pale Kiunga. Watu wa Ishakani walioko Kiunga hawako pamoja na wao, hawataki. Tulivyoenda Ishakani kwenda kuzungumza, tukiingia Ishakani Mvakali, afadhali ende huko. Hatupati kitu huku, afadhali ende huko. Ambia haya, tukienda, mimi nimekuja kuwasikiza, kama mnataka mmeamua kwenda huko mtuambie, na kama hamjaamua pia mtuambie. Ilikuwa ni mtu mmoja. Aitwaje yule rafiki yangu? Anataja na majina, kuna fitana, sio? Ngoja ueleze aitwaje huyu rafiki yangu Esha. Yule mume wake Mbarkali. Esha Simba. Esha Simba ndio alikuwa ni mkali. Sasa kule walikuwa wamepewa pesa za misaada, imeenda kama Umoja Mataifa vile, kwenda kuwapa misaada mpaka chakula ration ya mwezi wapewe, kila kitu wamepewa wale walioko pale Ishakani. Sasa akiingia wakale, salama jamani, salama. Sasa wakanieleza, tulipozungumza kuelewa, wakasema sisi tumekuja kusaidiwa na tukakubali msaada tukijua huu mji wataka uinuke, kwa sababu kama skuli iko na walimu wawili na tunataka watu wawe wengi, population ndio watoto wawe wengi, upate uinuke.
Tumeambiwa tutawekewa ma wholesale. Sasa mji ni watu, tunataka mji upanuke, lakini hatutaki kwa sisi tuwachukuliwa kupelekwa ijara. Sasa angalia ni different. Hata wale yule ambaye Esha alikuwa akilaumika, Esha pia hako pamoja na hayo. Esha yeye mwenyewe asema tunataka mji upanuke, hatukusema hii ardhi yetu ipelekwe kwengine. Hii this is our motherland, hatuwezi kuacha hata inchi moja iende kule. Vizazi vijazo vitatulaumu, wao pia wako na sisi. Haya, tukazungumza tukaelewana hivyo. Sisi pia tukawaambia kama ni watu kuja, hatuna shida nao, ni mandugu zetu, waje wafanye biashara, waje wafanye. Kuna ardhi pale zimetukuliwa, mmenisikia kupiga kelele ya ardhi, na tunajua kila kitu kinachoendelea pale kuhusu ardhi. Sisi shida yetu hatutaki 1 inch ya upande wetu kwenda ijara. Hata wao wakitaka kuleta huku walete, si hatujawakataza, lakini kipande chetu hakiwezi kwenda. Sasa tukitoka pale tukaona wengine wawili wako kwenye mitandao, wale ni watu ambao kitu kwa Marsubo, kila kitu fanya kwake. Ukimsikia yule amepayuka ujua ni Marsubo. Jana twaja kwa hii mkutano, wasikie yuwazungumza vingine kwamba Ishakani haina shida, Dar es Salaam Point ndio una utata na viongozi wakae wazungumzi. Nikasema don't mislead us, kwa sababu kuanza pale Ishakani mpaka Dar es Salaam Point ni 4 kilometers. Kuanzia pale Ishakani mpaka Kiunga ni about 6 kilometers. Hiyo yote ni 10 kilometers. Lakini nikaambiwa to be exact kulingana na chifu pale, wao wakitukua 10 kilometer za bahari ambao wana lazima nazo, lazima iwe na ni kitu imeanziwa kitambo. Wakitukua 10 kilometer, anayejua Ishakani ni kuanza Dar es Salaam Point kuja paka Ishakani, kuja paka Usalama Camp, karibu na secondary tena, sitakuwa na Kiunga next. Kwa hivyo tusidanganywe. Maps ziko, sisi tunavyojua haijafanywa boundary review from 2010 katiba ilipofanywa zilichukuliwa colonial district. County 47 ni colonial district, hazijafanywa boundary review. Anayelazimisha ni Nurdin, anayelazimisha ni Nurdin, ataka lazima Ishakani iingie ijara. Na nawaambia vipi Nurdin amelazimisha. Kisha nije nizungumze kuhusu viongozi wenzangu tulivyoshirikiana. Wamekuja, Nurdin amekuwa msaada kwetu sana, tuseme ni ukweli. Amekuja, amesaidia, amesaidia, amesaidia. Yale mawatermelon mnaona kana mengine atoka Kiunga sana, ni Nurdin alosaidia. Amesaidia vikundi ili walime wapate nini. Na mimi nikiweko hapo najua anachosaidia ni hiki, anachosaidia ni hiki. Kengine anachosaidia tuliambiwa kuna barabara, karibu Profesa, karibu. Karibu. Kuna kiti hapa. Nao kuna barabara ya Mkokoni tukiunga, ile iliyowekwa kwenye security road. Ilipowekwa kwenye security road, alo promise ni Duale, Waziri Duale alipokuwa kwa defense na Waziri Kindiki. Ile barabara sisi kwa kera hatukiwekea pesa. Tukasema vile hawa wamepromise hata itafanywa na security road. Sasa Nurdin akazungumza na contractor akamwambia basi wafanyie hii, imefanywa hiyo barabara. Lakini mimi nilipokwenda kumfurusha chifu, nilipohakikisha chifu, maana mimi nilipokwenda Kiunga chifu alikuwa huko, nilihakikisha chifu ametoka. Barabara imekuwa ni kikwazo, sina kwambia Umoja Mataifa imeanza kuweka zile vikwazo. Barabara ameambiwa contractor atoke asiendelee, ambakisha 10 km. Lakini uzuri nishamwambia governor, governor asema watoke waate barabara, governor ataendelea na hizo 10 km. Mambo mengi ametusaidia sana Nurdin, lakini ilikuwa ni huyu tutafanya haya mengi kisha akiambiwa kitu hatoweza lakini acha niwaambie, nitapinga hata babangu hata mamangu, kwa sababu pale ni kwetu, na mimi mwenyewe personally ni victim. Mimi kama sikuweko Mvundeni ya Rubu na hizo zingine barani sikuweko, lakini history mimi nimetolewa.
Na mkitugusa tunasikia uchungu, tunaona ni ile shifta huo inarudi. Kwa sababu mimi nishatolewa story na nyanyangu kwamba kuna fulani alirepiwa mbele ya babake. Alipotoka kule hakutaka tena, alikaa pale kidogo basi, hakutaka tena kurudi kule kwa sababu ya ile idhilali alizozipata. Kwa hivyo yale machungu sisi tunao, ni watoto, lakini sisi tunayo. Kwa hivyo kama mtakuja vile mnavyokuja, sisi tuwaongojea, sisi tuna machungu zaidi. Sasa niwaambie, nilivyoenda Nairobi, Mheshimiwa Shakila mashallah alikuja paka ofisini kwangu yeye mwenyewe. Akaja akaniambia, Ruweida, nataka kuona maps. Akaona maps yeye mwenyewe akachukua jitihada, akaenda tena kutuma dereva wake, akaenda akachukua maps zingine. Tumekuwa tukizungumza na Mheshimiwa Shakila kwa karibu. Kwa hivyo amenipatia moyo zaidi na tuko pamoja kwa hili. Governor nilizungumza na governor. Governor alitafuta maps na yeye akaja akachukua nyumbani, mimi nilikuwa nazo, na yeye yuko pamoja na sisi. Alhamdulillah, hilo mjue, msilaumu viongozi so far. Governor Shakila na mimi tuko pamoja. Zile hizo nirudi nyuma kidogo niwaeleze hivi. Chifu sio kwamba ameletwa sasa. Chifu ninavyosikia aliletwa kutoka 2020. Sawa? Lakini hakuletwa Ishakani. Walikwenda kumvesha kofia Ijara. Sisi tutajuaje mambo ya Ijara yanaendelea huku? Hakuleta huku. Wali create sublocation wakamweka huko, wakamvesha kofia huko huko. Na chifu ninavyowaambia, msifikirie ni mmoja wa Ishakani. Hizi vita machifu ni watatu. Kuna mwingine, chifu mwingine amewekwa waitwa Madhi pale, Mahadhi sijui upande wa Basuba Ward. Pia Basuba Ward ukiangalia mpaka wao mpaka milimani imeingia kwao. Umeelewa? Kuna chifu pia wamemweka hapo. Hajaletwa huyo. Amewekwa. Na kuna chifu hapa kwa huku Budhei huko. Pia naye amewekwa. So na chifu wa Lamu East ambao waletwa wapya ni wangapi? Watatu. Mimi kuna mengi lakini nataka niwaachie, nimewapa tu history, tutasikiza tuenda vipi, lakini niwaambie kitu kimoja. Mheshimiwa Shakila ameandika barua nzuri, amepeleka kwa Mudavadi. Mimi pia niliandika barua nikapeleka kwa Kindiki. Request zangu nilikuwa namuuliza ni hizo mambo, barua iko hapa, mimi sikitaka ingie mtandaoni, lakini naweza kumpatia Sultani hapa mkaiona. Kuwaje akaanza na chifu, ikaanza na location bila watu. Kuwaje sisi tukakuwa ni tukapigiwa kura pale kisha isiwe hivyo. Huwaje, yani kuna mambo mengi nimeandika pale, lakini nitakuambia kitu kimoja. Kitu kimoja ni hiki. Mimi nina rafiki anaambia kama sisi hatutembei tuko huku. Ndio maana mimi sema mikutano saa nyingine kama huu twende tukaufanye Ishakani. Na twende tukatembee mpaka Kiemboni kulivo. Ndio tutapata ile picture sahihi. Rais wa huyu wa Somalia ashazungumza na Uturuki na watu wametoka na ndege hapa Kenya wakienda huko kwa siri. Zile zilemo za mafuta zishaekwa upande ule wa Somalia. Isi nasi hata kama kwetu hakuna, hatuetaki kuwa karibu navo. Tuwe tu karibu na sisi tujionee. Tunavyowaambia Ishakani iko Lamu, kipande kilioko between sisi na Somalia ni ile nomad land. Tena nashangaa sisi Wabajuni pia saa nyingine sisi haya mambo hutujia kwa sababu pia ulegevu wetu kidogo. Nimeuliza kule upande wa sehemu zingine, nimeambiwa ile mambo ya nomad land hakuna, ni nyumba zimejengwa zimeshikana. Sasa kwa nini sisi hatujafanya paka vile? Ndio maana watu wameona ni rahisi pale kuingiliwa. So ni muhimu, kuna umuhimu sasa wa sisi wenyewe pia kujikwenda kule kushika ile rasilimali yetu. Lakini kama ni kuachilia, hatuachilii hata kwa kufa.
Kwa hivyo mimi nitaka kukomea hapa. Yatatokea mkitaka kuniuliza maswali, mtaniuliza, niko hapa na wasikiza. Shukran, kila la heri.